Nikiwa kama mwakilishi wa Ibabu FC, majina yangu ni Michael Kafunya. Naweza kusema kwamba haya mashindano ni mazuri. Ni mazuri kwa maana kwamba Mwaiteleke anayatendea haki. Yeye kama kiongozi ambaye ameamua kusapoti michezo, kusapoti vijana wasiwe wazururaji, wasiwe wana makundi ya ovyo, akawakusanya sehemu moja wafanye michezo ambayo inaweza ikawapa ajira, inaweza ikaonekana wakaenda kuchukuliwa na timu kubwa. Kwa hiyo tuseme tunamshukuru, mashindano ni mazuri, ni makubwa. Kwa kikubwa tuendelee kuja kuiangalia Ibabu FC, tuendelee kuja kuangalia burudani. Mechi zinazochezwa washabiki waje kwa wingi, sio tu kuangalia Ibabu na timu zingine ambazo zimefanikiwa kupita katika stage hii. Naweza kusema mashindano ni mazuri na tunafurahia hiki kinachoendelea.
Na utakuwa na neno gani kwa mashabiki? Nadhani mnazidi kuwapa burudani.
Mimi ninachoahidi mashabiki ni ushindi tu. Kama mnavyoona timu yetu ipo vizuri kuanzia nyuma mpaka mbele, nje mpaka ndani. Yaani nje ntiti, ndani ntiti. Kwa hiyo waje tu, yani waje waangalie burudani.
Wakigeuka msumari, wakigeuka
Yaani ukisimama msumari, yani hivyo yani.
Sawa sawa. Najua moja kati ya timu ambazo zimeweza kupita kwenye hizi hatua mbili kwenye hizi tournament ni kwamba hii timu yenyewe inakuwa inamaliza dakika 90 imeshachinja mtu. Siri ya mafanikio ni ipi? Maana timu zingine zinamaliza kwa matuta. Hem, tupe siri ya mafanikio.
Kwanza ni usajili mzuri. Kama mnavyoona wachezaji wangu mimi wanakula, wameshiba, yani tactical, physical, mental. Wanakuja wapo vizuri. Umeona striker wangu mmoja yule, yani kama ule striker wa Simba yule. Kile kipigwa wa yani hakuna longolongo, yani kikosi kipo vizuri. Kwa hiyo watu waje tu waone timu yangu. Mimi nawahakikishia sisi finali tutatoboa. Umeelewa?
Sawa, na una neno gani?
Yaani wapinzani wajipange.
Najua kunaweza kukawa kuna mawakala wa timu kubwa kama ulivyosema ligi kuu huko daraja la kwanza. Una neno gani pia kuhusiana na Ibabu?
Kwa uwekezaji huo waliofanya Mwaiteleke waje, kwa maana vijana wana vipaji. Kama mlivyoona kwa wachezaji wangu kwenye timu yangu mimi. Na hivi timu nyingi zinafanya usajili sasa zije zione wachezaji ni wazuri, wana ubora.
Sawa.
Basi waje tu wachukue waangalie wachezaji waone kama kuna fursa, wape vijana wetu, kwa maana wachezaji ni wazuri.
Nashukuru sana.
Amin. Nashukuru pia.